Katika kipindi cha miaka 17 tangu shirika hili lianzishwe, kama asasi tumeweza kupiga hatua sahihi na nzuri katika mambo yafuatayo. Moja, tumeweza kuongeza idadi ya watoto tunaowahudumia na kufikia watoto 80. Mbili, hapo siku za nyuma shirika lilikuwa likiwalipia matibabu watoto wote, lakini kwa sasa shirika limeanza utaratibu wa kuwakatia watoto bima ya afya ya taifa, yaani NHIF. Tatu, tumeendelea kutoa mafunzo maalum kila Jumamosi, yani Saturday program, na kuendesha kambi ya watoto na vijana kila mwisho wa mwaka. Nne, tumeweza kuwasomesha watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu katika shule zinazofundisha kwa lugha ya Kiingereza kama shule ya msingi ya Amani na Simba wa Yuda. Mpaka sasa tuna watoto takriban 40 wanaosoma katika shule za Amani. Tano, tumefanikiwa kuwasomesha vijana au watoto katika vyuo vya ufundi katika fani mbalimbali zikiwemo ufundi chuma, udereva, ufundi wa umeme wa magari na kuwatafutia leseni za kuendesha magari. Sita, kila inapowezekana tumekuwa tukifanya ziara za kimasomo, yani study tour, kwa ajili ya watoto wetu. Kwa mwaka huu tulifanikiwa kuwapeleka watoto wetu kuitembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti. Saba, tumefanikiwa kujenga shule za awali, msingi na sekondari za
Watatu wa kufikia mafanikio au matarajio yetu ni kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Methali tuliyosoma ule mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ukiliweka neno la Mungu moyoni kwa wingi, neno lako likafanyika kuwa taa, neno lake likafanyika kuwa kiongozi, neno lake likafanyika kuwa mwalimu. Hata ninyi watoto ambao mmeimba mahali hapa na mwingine mkasema na matarajio yenu, niombe neno la Mungu likae ndani yenu, ili msije mkaingia katika vishawishi vikawarudisha tena katika simanzi na huzuni ambayo Mungu amewatoa.
Hili kundi tulilonalo ni la watoto. Jamani, niombe, zamani tulikuwa tunasema kuna watoto wana viherehere, walikuwa hawafai katika familia zetu, lakini sasa hivi hao wenye viherehere ndio wanaotakiwa, kwa sababu ndio wanaotoa ripoti ya nini kinachoendelea na kinachofanyika. Mimi niwaombe, mtoto unapokutana na changamoto yoyote kulingana na vile mnavyofundishwa, toa ripoti. Niwaombe wazazi, msikilize mtoto wako, usiacha mambo yako hayo, usimkatalie, hebu msikilize. Kuna kitu anachokisema kitakuwa kina jambo la msingi, msipuuze. Hali sio nzuri kwa sasa hivi, na ndio maana serikali inapiga kelele, waziri ameamua kuingilia kati, yani imekuwa ni ajenda. Hali sio nzuri, watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Sasa nikiwaomba kama kituo, sasa tuna usafiri, kuna wale makina anko kina nani, jamani tuwaangalie, tuwasisitize hao watoto wana.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa watu waliowapa maono kufanya kitu cha namna hii. Sio watu wote ambao wanaweza kufanya kitendo cha namna hii, sio watu wote wenye upendo wa kuweza kufanya namna hii. Hawa ni watoto wetu, ni watoto ambao wako katika jamii zetu. Ni kundi ambalo huwa linasahaulika sana na watu katika jamii zetu. Ni kundi ambalo watu wengi wanalisahau kwa kweli. Kwa hiyo kwa ofisi yetu ya ustawi wa jamii tunatoa pongezi sana kwa wale wote ambao mmeweza kufanikisha kitendo cha namna hii. Watoto wa namna hii huwa wanasahaulika sana katika jamii na ni kundi ambalo linafanyiwa vitendo vingi vya ukatili hasa wa kijinsia. Kwa hiyo kupitia ustawi wa jamii tunawashukuru sana mliofanya kitendo cha namna hii. Inaonyesha kwamba watu mna upendo na hili kundi halijasahaulika.
Pia nipende tu kusisitiza jamii au wazazi na watu wote tulioko mahali hapa, jamani, vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili wa namna yoyote ule unaongezeka sana katika maeneo yetu na hasa katika jamii zetu hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja awe balozi huko tunakoenda, huko tunakotembea, tujaribu kuelimisha jamii, tujaribu kukemea vitendo vya ukatili ambavyo vinaendelea. Vitendo vya namna hii huwa vina athari nyingi sana katika maisha. Vinaweza vikasababisha kifo, vinaweza vikasababisha ulemavu wa kudumu na mambo mengine.
Kwenda.
Jina langu linaitwa Mchungaji Samuel Shadrack Mpanlehi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Faraja Orphans Rescue Ministry, kwa kifupi FORM. Tunamshukuru Mungu kwamba leo tumekuwa na sherehe ya Christmas kwa ajili ya watoto ambao wanahudumiwa na kituo chetu cha FORM, kwa maana ya watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na walezi wao. Kwa kweli tumekuwa tukifanya hivi kila mwaka, tumekuwa na sherehe za Krismasi ili kuwapa fursa watoto hawa kushiriki nao sherehe hizi za Krismasi, kwa sababu wengi wao wanatoka katika familia duni na hawapati fursa za kusherekea Krismasi. Kwa kama taasisi tumeweka utaratibu huo kuwa na muda wa kupata chakula kwa pamoja na kufurahi kwa pamoja. Wito ambao napenda kuutoa sasa kwa wazazi na walezi ni kwamba tuendelee kushirikiana katika kuwasaidia watoto, lakini pia kwa jamii ni kwamba wajibu wa kuwalea na kuwasaidia watoto wahitaji sio wajibu tu wa serikali, sio wajibu tu wa taasisi binafsi, lakini ni wajibu wa kila Mtanzania. Anapaswa kuwasaidia wahitaji kwa kuanza na wale wanaomzunguka katika maeneo yake.
Na kuna baadhi ya zawadi, tungependa kujua ni zawadi zipi ambazo mmeweza kutoa.
Kama taasisi kwa neema ya Bwana tumefaulu kutoa vifaa vya shule kwa maana ya madaftari, kalamu, pamoja na sabuni.
Kwa majina naitwa Jackson Mikidadi, ni mmoja wa watoto wa FORM. Mimi nimefua kwa upande wa mamangu alifariki mwaka 2012 na nimelelewa na hichi kituo cha FORM nikiwa bado sijitambui mimi kama nilikuwa sikumbuki ni mwaka gani, ila ni baada ya mama kufariki ndio tukachukua hichi kituo cha FORM ambacho kimetusaidia katika mambo mbalimbali ambapo ni ya elimu, afya, hata pia kiroho pia ametusaidia. Pia tupenda kushukuru kituo hichi kinachoongozwa na mkurugenzi Samuel Shadrack Pandrei pamoja na Sara Pandrei kwa kuweza kupatia haya mahitaji niliyoainisha hapo kabla. Na pia ningependa kutoa wito kwa jamii iweze kuwasaidia watoto kama sisi, hata pia sio kwamba kwa kuchukua kundi zima, hata mtoto mmoja mmoja pia itapendeza.
Kwa jina naitwa Esther Zablon Msonge. Mimi ni mmojawapo wa watoto wa FORM. Nilichukuliwa 2017 ambapo nililelewa na bibi yangu. Baada ya kuwa bibi yangu amefariki, mamangu akawa amenichukua. Alivyonichukua, nikawa nimepata fursa ya kujiunga na kituo cha FORM 2017. Nashukuru FORM wameniwezesha na kunisomesha kuanzia form 1 mpaka nimemaliza kidato cha 4 sasa hivi.